بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، صحابي wetu wa leo Abdullah ibn Ummi Maktum. Abdullah ibn Ummi Maktum radiyallahu anhu, rajulun a'ma, mtu kipofu. Anzala Allahu fi sha'nihi 16 ayatan tuliyat, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kwa ajili yake aya 16 zinazosomwa. Wasatadhallu tutla ma karra aljadidan, na zitaendelea kusomwa madamu kutadumu usiku na mchana. Radiyallahu anhu. Man hadha alladhi utiba fihi an-nabiy al-karim sallallahu alayhi wasallam min fawqi sab'i samawati aqsa itabin wa awja'ah, ni nani huyu ambaye imepelekea kulaumiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka mbingu ya saba, akalaumiwa vikali na lawama zenye kuumiza? Nani huwa aliyemfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam alaumiwe iteremke ayat kutoka mbinguni? Man hadha alladhi nazala bi sha'nihi Jibril al-amin ala qalbi an-nabiy al-karim biwahyin min indillah, ni nani huyu ambaye jambo lake imemfanya paka Jibril ateremke kwa moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Innahu Abdullah ibn Ummi Maktum, huyu ni Abdullah ibn Ummi Maktum, muadhinu rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi, muadhini wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa Abdullah ibn Ummi Maktum makkiyun qurashiyun tarbituhu birrasuli alayhi salatu wassalamu rahim, ni mtu wa Makka, ni Mkureishi ambaye anao kizazi ambacho yuwafungamana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqad kana ibn khali ummi almu'minina Khadija binti Khuwailid, alikuwa ni mtoto wa mjomba ya Khadija radhiyallahu anha. Amma abuhu, babake Abdullah ibn Ummi Maktum aitwa Qais ibn Zaida. Qais ibn Zaida, kwa hiyo jina lake ni Abdullah ibn Qais ibn Zaida. Abdullah ibn Qais ibn Zaida, Abdullah ibn Qais ibn Zaida. Wa amma ummu, mamake aitwa Atika bintu Abdillah, Atika bintu Abdillah. وقد دعيت بأم مكتوم لأنها ولدته أعمى مكتوما, na aliitwa Ibnu Ummi Maktum, mtoto wa mamake Maktum, yani mamake alikuwa akiitwa Ummu Maktum, mama wa Maktum. Yani yeye alikuwa lakabi yake Abdullah ibn Ummi Maktum akiitwa Maktum kwa sababu mamake alimzaa akiwa tayari ni kipofu, maktuman, macho yake meusi haoni kabisa. Sasa ni kama hakuna kitu kwenye macho, sasa ndio akaitwa Maktum, lakini jina lake ni Abdullah ibn Qais ibn Zaida. Kwa hiyo akiitwa Abdullah ibn mtoto wa mamake Maktum, Abdullah ambaye ni mtoto wa mamake Maktum, yani mamake Maktum, Maktumu ndio yeye Abdullah. Kwa hiyo akaitwa hivyo kwa ajili alizaliwa tayari ni kipofu, macho yake yamefunga meusi kabisa. Shahida Abdullah ibn Ummi Maktum matla' an-nuri fi Makkah. Abdullah ibn Ummi Maktum alishuhudia mwanzo wa nuru ilipoanza kuenea katika mji wa Makka, mwanzo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasharaha Allahu sadrahu liliman, Allah subhanahu wa ta'ala akamkunjua kifua chake kwenye iman. Wa kana minas sabiqina ila alislam, akawa ni wa mwanzo waliotangulia kwenye Uislamu. Asha ibn Ummi Maktum mihnata almuslimina fi Makkah bikulli ma hafilat bihi min tadhiyatin wa thabatin wa sumudin wa fida. Aliishi Ibn Ummi Maktum mazito yote na mitihani yote iliyowapata Waislamu Makka, Naye pia aliipata kwa kila namna ambao hafilat bihi min tadhiya, kwa kila namna mitihani ile ilivyojaa. Hafilat yani mtalaat min tadhiya, sacrifice, watu wakawa ni dhahia kwa Makureish, kupigwa wale wa mwanzo Waislamu wakapata tabu. Wa thabat, lakini watu waliothubutu, naye pia alikuwa miongoni mwao. Wasumut, na pia kuthubutu na kubaki kwenye haki na kusubiri. Wafida, na kujitoa muhanga, yani kutetea dini hata kama watadhurika, wakawa kwenye hali hiyo. Waana min adha Quraish ma anahu ashabu, na akapata dhiki na mitihani ya Makureishi na maudhi yao yale ambayo pia walipata wenzake, naye pia aliyapata pamoja na upofu wake, lakini wakamtesa pia hivyo hivyo, radhiyallahu anhum. Wabala min batshihim wa qaswatihim, pia akaonja bala min batshihim, yani dhaqa min batshihim, akaonja zile hasira za Makureishi, wa qaswatihim, na ususuavu wao kwenye kuadhibu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakamwadhibu Abdullah ibn Maktum adhabu ma balauhu, adhabu alizozipata kwa hawa. Fama lanat lahu qanat, lakini hilo halikumdhoofisha. Ma lanat lahu qanat wala fatarat lahu hamasa, haikumfanya hiyo kudhoofika wala kupunguza moto wake kwenye kuipenda hii dini wala kuifuata hii dini. Wala dha'fa lahu iman, wala imani yake haikudhoofika. Wa innama zadahu dhalika istimsakan bidinillah, pamoja na upofu wake, pamoja na kuteswa, kila akiteswa ndio akazidi kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa taalluqan bikitabillah, na akawa ameshikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Watafaquhan bi shar'i llah, na akawafanya bidii kwenye kusoma dini yake na kufahamu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Upofu wake haikuwa ni sababu ya kutosoma, upofu wake haikuwa ni sababu ya kutohifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni kipofu, we mwenye macho, hebu angalia hali ya huu sahabi radhiyallahu anhu, hana macho na hii juhudi aliyokuwa nayo kwenye kutafuta dini yake na kuisoma dini yake. Wa iqbalan ala rasuli salawatullahi wa salamuhu alayhi, na akawa ana iqbali wamlekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kutafuta ilmu, kutaka kusoma na kutaka kufahamu dini na kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقد بلغ من إقباله على النبي الكريم وحرصه على حفظ القرآن العظيم أنه كان لا يترك فرصة إلا اغتنمها ولا سانحة إلا ابتدرها. Alikuwa Abdullah ibn Ummi Maktûm kwa vile alivyofikia kwenye kumkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam na hirsi yake na pupa yake ya kuhifadhi Qur'an hii tukufu, alikuwa haachi fursa yoyote ambayo ataipata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa yuiwahi. Wala sanihatan illa ibtadaraha, na wala hapati chance yoyote isipokuwa atafanya bidii. Yani alikuwa hapotezi wakati na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam faragha, yuwahi, yuwataka kusoma, yuwauliza, yuwataka kuhifadhi Qur'an. Bal kana ilhahu ala dhalik, paka ikawa ile ilhah yake, ile kumtilia mkazo saa zote, yuwataka kusoma saa zote, yughrihi ahyanan bi an ya'khudha nasibahu min ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam wa nasiba ghairi, paka yamfanya, yani yamshajihisha, ikamfanya achukue wakati wake na wakati wa mwingine, yani nasibi yake yosoma yeye na wakati wa mwingine mtu akichelewa pia yochukua yeye. Waqad kana ar-rasul salawatullahi alayhi fi hadhihi al-fatra kathira at-tasaddi li sadati Quraish, na wakati huu ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa yuwapata pingamizi kubwa kwa hawa wakubwa wa Kikureishi. Wakana shadid alhirsi ala islamihim, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana pupa kubwa ya wale wakubwa wakubwa wa Kikureishi ili waslimu, wakislimu wale itakuwa sahali, wataitetea dini ya Allah. Faltaqa dhata yawm, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana bi Utba ibn Rabi'a, akakutana na Utba ibn Rabi'a wa akhihi Shayba ibn Rabi'a, pamoja na ndugu yake Shayba ibn Rabi'a, wa Amr ibn Hisham, Na Amr ibn Hisham almukanna bi Abi Jahl, ambaye huitwa Abu Jahl kunia yake, wa Umayya ibn Khalaf, na Umayya ibn Khalaf, wal Walid ibn al-Mughira, na Walid ibn al-Mughira, walidi Saifillah Khalid, yani babake Khalid ibn al-Walid. Sasa akakutana na hawa wakubwa sanadid wa Quraish, watafiqa yufawiduhum wa yunajihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yuanongoneza, yuwafanyia da'wa, wa ya'ridu alaihim alislam, yuelezea Uislamu ni kadha na kadha, wa huwa yatma'u fi an yastajibu lah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatamaa kwamba watamjibu na wataslimu, au yakufu adhahum an ashabi, ama basi kama hawatakubali Uislamu wasiwaudhi masahaba wake, wawaache salama, wafuate dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fima huwa kadhalik, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kwenye hali ile ya kuwalingania wale wakubwa wa Kikureish, aqbala alayhi Abdullah ibn Ummi Maktum. Abdullah ibn Ummi Maktum akaja pale, yastaqri'uhu ayatan min kitabillahi wa yaqul, ikawa yuomba afundishwe aya kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yataka kufundishwa Qur'an, yamwambia ya Rasul Allah allimni mimma allamaka Allah, ewe mtume Allah nifunze na mimi kile alichokufunza Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'arada ar-rasul al-karim anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa mgongo, yani hakumwangalia. Wa abasa fi wajhi, akamwangalia kisha akakunja uso wake sallallahu alayhi wasallam. Watawalla nahwa ulaika an-nafar min Quraish, na akawaelekea wale makureish kuendelea kuwafanyia da'wa. Wa aqbala alaihim amalan fi an yuslimu, na akawa ana amal, ana hope huenda hawa wakaslimu. Fayakuna fi islamihim izzun lidinillah wa ta'yidun lida'wati rasulih, huenda kuslimu kwa hao kukapata utukufu hii dini ya Allah na ikawa nusra kwa da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama in qada Rasulullah salawatullahi alayhi hadithahu ma'ahum wa faragha min najwahum, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amekunja uso alipomwangalia huyu na akawa yuwazungumza na hawa, hakumaliza vizuri ile yuwataka kuondoka. Wa hamma an yanqaliba ila ahli, ashatia nia yuwataka kurudi kwake. Hatta amsaka Allahu alayhi ba'dan min basari, akapata kama usingizi, kama ishara kwamba yuwateremshiwa wahi. Wa ahassa kaanna shay'an yakhfiqu bi ra'si, akasikia kitu kizito kama ambe chateremka kwenye kichwa chake kwa uzito. Na Qur'an Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikimteremkia ni mzito. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, qawlan thaqila, ilikuwa ni mzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikateremka paka yona kichwa cha inama chini kwa ule uzito wa Qur'an. Thumma anzala alayhi qawla, kisha ikateremka abasa watawalla. Mtume akalaumiwa, abasa watawalla, amekunja uso na akampatia mgongo. Anjaahu al-a'ma, kwa kuwa amejiwa na mtu kipofu. Wama yudrika la'allahu yazakka, kipi kinachokujulisha huenda huu ndo akatakasika. Au yadhakaru, ama huyu unayempa mgongo ndo akakumbuka. Fatanfa'ahu dhikra, ule ukumbusho ukamfaa. Amma man istaghna, ama hawa ambao wajifanya hawana haja na dini, fa anta lahu tasadda, wewe ndio wapupia waelekea wao. Wama alaika alla yazakka, si juu yako ikiwa hawatatakasika, si juu yako ikiwa hawataongoka wala hawatatakasika. Wa amma man jaaka yas'a, ama yule aliyekuja kwa haraka na bidii, wa huwa yakhsha, na yuamcha Mola wake, fa anta anhu talaha, wewe ndio wampatia mgongo. Kalla, komeka, innaha tadhkira, huo ni ukumbusho. Faman shaa dhakara, atakayetaka na akumbuke. Kwa yule aliyetaka kukumbuka akumbuke, sio yule aliyekujia yuataka kukumbuka. Huyu wajuaje? Wama huenda yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, wewe yule ambaye istaghna fa anta lahu tasadda. Angalia haya maneno makali aliyo Kemewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa wallahi, hii ni dalili kwamba Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau ingekuwa ni maneno ya Mtume asingetaja maneno haya. Lau ingekuwa Qur'an haijatoka kutoka kwenye wingu wa saba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi katika lau ni kuficha, basi Mtume angeficha hili. Nani atateremsha itabu ya kukemewa yeye? Hii kuonesha akataja kwamba amekemewa kwa kile alichokifanya sallallahu alayhi wasallam. Akafikisha, akateremshiwa hizi aya 16 ayatan nazala biha Jibril al-Amin ala qalbi an-nabiy al-karim. Zikateremka hizi aya 16 kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye shani ya Abdullah ibn Ummi Maktum, kuhusu jambo la huyu Abdullah ibn Maktum. La tazalu tutla mundhu nazalat ila al-yawm, hizi aya bado zasomwa mpaka leo. Wasatadhallu tutla, na zitaendelea kusomwa hatta yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, mpaka Allah atakapoichukua ardhi yake na waliomo. Wa mundhu dhalika al-yawm, kuanzia siku hiyo, ma fatia ar-rasul salawatullahi alayhi yukrimu manzila Abdullah ibn Ummi Maktum idha nazal, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam haendelee, yani haachi, yuendelea saa zote kumkirimu Abdullah ibn Maktum popote alipo. Wayudni majlisahu idha aqbal, na akija kwenye kikao chake yuamweka karibu. Wayasalu an sha'nihi, ikawa akimwona Abdullah yuamuuliza hali yake, kutaka kujua habari yake, wataka nini nikusaidie. Wayaqdi hajatah, akawa yaqidhi kila haja ya Abdullah ibn Ummi Maktum. Wala gharwa, wala hilo si ajabu. Alaysa huwa alladhi utiba fihi min fawqi sab'i samawatin ashadda itabin wa a'nafa, si ni kwa ajili yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amelaumiwa vikali, itab na lawama kali na lawama za nguvu kutoka sab'i samawat kwa ajili ya huyu. Kwa nini asimkaribishe hivi? Walamma kalibat Quraish ala rasuli sallallahu alaihi wasallam walladhina amanu ma'ah, Makureshi waliposhitadi dhiki zao na maudhi yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini, washtadda adhaha lahum, na ikazidi maudhi yao kwa waumini. Adhina Allahu lilmuslimina bilhijra, ikaja idhni ya watu kugura kwenda kwenye mji wa Madina. Fakana Abdullah ibn Ummi Maktum asra alqaumi mufaraqatan liwatanihi, akawa ni mtu wa kwanza kufanya haraka kuacha mji wake wa Makka na kuelekea Madina, wa firaran bidini, na kukimbia na dini yake, radiyallahu anhu. Faqad kana huwa wa Mus'ab ibn Umair awwala man qadima al-Madina min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Yeye na Mus'ab ibn Umair ndio wa kwanza kukimbilia Madina, wa kwanza kuingia Madina katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama in balagha Abdullah ibn Ummi Maktum Yathriba hatta tafiqa huwa wa sahibuhu Mus'ab ibn Umair yakhtalifani ila an-nasi wa yuqri'anihim al-Qur'an. Wakafika muda tu walipoingia Madina, tafiqu au tafiqa, wakaendelea kufundisha watu Qur'an. Yakhtalifani ila an-nasi wa yuqri'anihim al-Qur'an, huyu enda huku yafundisha, huyu arudi huku, kawa wameingia Madina wafundisha watu Qur'an. Wayufaqihanihim fi dinillah, na kuwapatia fiqhi na elimu kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakawa wako busy kwenye kufundisha watu wa Madina dini yao. Walamma qadima ar-rasul alayhi salatu wassalamu ila al-Madina ittakhadha Abdullah ibn Ummi Maktum wa Bilal ibn Rabah muadhdhinain lilmuslimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina akamfanya Abdullah ibn Ummi Maktum na Bilal ibn Rabah wakawa ni waadhini wawili wa Waislamu. Yasdaani bikalimati tauhid, wakitangaza kalima ya tauhid kwenye kila sala, yani kila yaumin khamsa marrat, kwa siku mara tano. Wayaduani nnasa ila khairi al-amal, wakiita watu katika amali bora, hayya ala salah, hayya ala salah. Wayahudanihim ala al-falah, Na wakiwahimiza kuja kwenye kufaulu, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Fakana Bilal yuadhin wa ibn Ummi Maktum yuqimu salah. Ikawa sengine Bilal yuadhini, Ibn Ummi Maktum yuqimu sala. Wa rubbama adhana Ibn Ummi Maktum wa aqama Bilal, na sengine Ibn Ummi Maktum yuadhini, Bilal yuakimu. Wa kana li Bilal wa ibn Ummi Maktum sha'nun akhar fi Ramadan, na ikiwa mwezi wa Ramadhan kuna jambo lingine ambalo walikuwa wakinaibiana. Faqad kana almuslimuna fi almadina yatasahharuna ala adhani ahadihima, ilikuwa Waislamu Madina wakiladaku kwa adhana ya mmoja wao, wayumsikuna inda adhani al-akhar, na akiadhini mwingine ndio watu hustopu kula. Kana Bilal yuadhinu bilailin wa yuqidhu an-nas, ilikuwa Bilal akiadhini usiku na akiamsha watu. Wa kana Ibnu Ummi Maktum yatawakha al-fajr fala yukhti'uhu, na Ibnu Ummi Maktum akawa yuichunga fajr wala haikosei, akawa yasubiri fajr ikiingia yuadhini ili watu kama ni kula daku waache kula. وقد بلغ من إكرام النبي عليه الصلاة والسلام لابن أم مكتوم أن استخلفه على المدينة عند غيابه عنها بضع عشرة مرة. Na katika ukarimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Ibn Ummi Maktum alimfanya kiongozi. Mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda vitani, alikuwa akimfanya Abdullah ibn Ummi Maktum ndio kiongozi wa kule walioko nyuma, kuwalinda wanawake na kuwalinda wale wazee na wale ambao wana udhuru hawakuweza kwenda vitani. Ibn Ummi Maktum alikuwa ndio kiongozi wao radiyallahu anhu. Kanat ihdaha yawma ghadaraha li fathi Makkah, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda kufungua Makka, ukombozi na ufunguzi wa Makka, Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa ndio kiongozi na yuwalinda Madina radiyallahu anhu. Wa fi a'qabi ghazwati Badr anzala Allahu ala nabiyhi min ayi al-Quran ma yarfa'u sha'na al-mujahidin. Na baada ya vita vya Badr, Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha aya kwenye Quran zinazoonesha unyanyufu na rifaa ya daraja ya wenye kupigana jihad, akawanyanyua na kwamba wao wana daraja kubwa zaidi kuliko wale ambao hapigani. Wayufaddiluhum ala alqa'idin, na akawafadhilisha kuliko wale ambao waketi. Liyanshata almujahidu ila aljihad, ili yule aliyekwenda kupigana jihadi apate nashat na uchangamfu, apate morali. Wayanafa alqa'idu min alqu'ud, na imtweze na kumtia dhiki yule aliyeketi ambao hakuenda kwenye vita naye aende. Faathara dhalika fi nafsi ibni Ummi Maktum, jambo hilo la kufadhilisha walioenda vitani dhidi ya wale ambao hawakwenda likamwathiri sana Abdullah ibn Ummi Maktum. Wa azza alayhi an yuhrama min hadha alfadl, na ikawa ni zito kwake kwa kuwa ameharamishwa fadla ile. Waqal, akasema ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, law astati'u aljihad lajahadt, lau ungekuwa na mimi naweza kwenda vitani ningeenda. Thumma sa'ala Allah biqalbin khashi', kisha akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo wa khushu', kwa moyo wa mcha Mungu, an yunzila qur'anan fi sha'ni, akamwomba Allah, ewe Allah, teremsha aya kwenye hili jambo langu kwamba mimi ni kipofu siwezi kwenda vitani. Wa sha'ni amthali mimman ta'uquhum ahatuhum anil jihad, na mfano wake yeye ambao wamezuiwa na ulemavu wao kufika kwenye vita. Wajaala yad'u fi dara'ah, akawa yuomba kwa hofu na kwa hali ya moyo wa mcha Mungu akiomba, Allahumma anzil udhri, Allahumma anzil udhri, ewe Mola nakuomba uteremshe aya unipe udhuru, mimi siwezi kwenda vitani. Ewe Mola teremsha kuonesha kwamba mimi nina udhuru. Fama asra an istajaba Allahu azza wa jalla liduaihi, Allah subhanahu wa ta'ala akaijibu kwa haraka dua yake, dua ya huyu mcha Mungu radhiyallahu anhu. Haddatha Zaid ibn Thabit katibu wahyi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala, Zaid ibn Thabit asema Ambaye alikuwa ndio yuandika wahi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahi ukiteremka yani katika wale wanaoandika, Zaid ibn Thabit asema kuntu ila jambi rasul salawatullahi alayhi, ilikuwa nimeketi ubavuni kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faghashiyathu sakina, mara akafinikwa na utulivu, ni kama ishara alikuwa yuanza kuteremshiwa wahi. Fawaqa'at fakhidhuhu ala fakhidhi, asema kwenye kuteremshiwa wahi kule paja lake likawa juu ya paja langu. Fama wajadtu shay'an athqala min fakhidhi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kapata ni mzito ajabu, mguu wake ukawa mzito ajabu. Kwa sababu gani? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, Qur'an ni mzito, ikawa mguu wake ni mzito ajabu. Thumma surri, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ile shida ya wahi, sengine ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiteremshwa wahi mpaka yuatoa sauti fulani kuonesha uzito wa lile jambo. Subhanallah. Sasa hizi aya zote, hii mashafu nzima imeteremka kwenye hali hiyo sallallahu alaihi wasallam. Si tumeibeba tu, hata hatuoni uzito wake wala hatuna hamu nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiteremshiwa wahi yuwapata hali nyingine ya uzito sana, kwa sababu Qur'an ni mzito. Inda alipofanywa, yani alipoondoshewa ule uzito, faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, uktub ya Zaid, andika andika, imeteremka aya. Qala fakatabtu, nikaandika hizi aya, la yastawi alqa'iduna minal mu'minina walmujahiduna fi sabilillah, hawawi sawa wale walioketi katika waumini, hawawezi kuwa sawa na wale waliotoka kwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqama Ibn Ummi Maktum wa qala, Ibn Ummi Maktum aliposikia aya hii akasimama akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, fakaifa biman la yastati'u aljihad, vipi yule ambaye hawezi kuenda? Faman qada kalamuhu hatta ghashiyat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam as-sakina, vile alivyokuwa hajamaliza maneno yake pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akafinikwa tena na utulivu. Fawaqa'at fakhidhuhu ala fakhidhi, Zaid ibn Thabit asema mguu wake tena ukawa juu ya mguu wangu. Fawajadtu min thiqaliha ma wajadtuhu fi marrati alula, nikapata tena uzito kama vile mara kwanza, mguu wake ukawa mzito ajabu. Thumma surriya anhu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoshewa uzito ule. Faqal, akamwambia Zaid, iqra ma katabtahu ya Zaid, hebu soma kile ulichoandika. Faqara'tu la yastawi alqa'iduna min almu'minina walmujahiduna fi sabilillah. Faqal, akamwambia uktub ghairu uli darar, ghairu uli darar. Kwa hiyo hii ikawa ni jibu limeteremka kumjibu dua ya Abdullah ibn Ummi Maktum, isipokuwa wale ambao wana madhara, isipokuwa wale ambao wana nyudhuru, ambao wamedhurika kiafya, hawa hawaingii hapo, hao nao wana fadhila kama wale wanaoenda vitani. Akaandika la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghairu uli darar walmujahiduna fi sabilillah, Suratu Nisa. Yani hawawi sawa wale walioketi katika waumini isipokuwa wenye madhara, hawawi sawa na wale ambao waenda kupigana vita. Yani wale waliokuwa wana madhara hawa wameondolewa, yani ujira wao ni kama wale walienda vitani, kwa kuwa wao wana nia ya kwenda. Fanazala alistithna'u alladhi tamannahu ibn Ummi Maktum, ikateremka istithna alitamani Ibn Ummi Maktum. Wa ala arraghmi min anna Allah subhanahu a'fa Abdullah ibn Ummi Maktum wa amthalahu min aljihad, na pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe Abdullah ibn Ummi Maktum na mfano wake kwenda vitani, faqad abat nafsuhu tumuha an yaq'ada ma'a alqa'idin, lakini tumuh za nafsi yake zikakataa kabisa ya kubaki mjini asiende vitani, na upofu wake. Wa aqada alazma ala aljihad fi sabilillah, akawa na azma pia yeye aende vitani hivyo hivyo. Dhalika lianna an-nufus al-kabira la taqna'u illa bikibari al-umur, kwa sababu nafsi ama nufusi zilizokuwa kubwa hazikinai isipokuwa kwa mambo makubwa. Faharasa mundhu dhalika al-yawm ala alla tafutahu ghazwa, Akaeka hirs na akawa na pupa kuanzia siku hiyo asipitwe na vita vyovyote. Wahaddada linafsihi wadhifataha fi sahati alqital, akajiwekea kwamba mimi kwenye uwanja wa vita, akajiwekea kazi yake. Fakana yaqul, akawa yasema, aqimuni baina saffaini, niekeni baina safu mbili, wahamiluni liwa, na mimi ndio munibebeshe bendera, ahmiluhu lakum wa ahfadhuhu, mimi nitaibeba na nitaihifadhi, sitarudi nyuma. Fa ana a'ma la astati'u alfirar, kwa sababu mimi kipofu siwezi kukimbia, mimi nitasonga tu mbele. Kwa hiyo mimi niekeni niwabebee bendera, nitabaki nayo, ima nife ama nibaki na bendera yenu. Wa fi sanati ar-rabi'ata ashara lilhijra, mwaka wa 14 hijria, aqada Umar ibn al-Khattab al-azma ala an yakhudha ma'a al-Furs. Umar ibn al-Khattab akaweka azma ya kupambana na Wafurs, ma'rakatan fasilatan tudilu dawlatahum, vita vikali vilivyofanya mapinduzi ya nchi ya Furs, watuzilu mulkahum, na iondoshe ufalme wao, wataftahu tariqa amama juyushi almuslimin, na ifungue njia mbele za majeshi ya Waislamu. Fakataba ila ummalihi yaqul, akaandikia wale viongozi wote wa zile sehemu ambazo zatawaliwa na Waislamu, akawaambia la tad'u ahadan lahu silah au faras au najdatun au ra'i illa intakhabtumuhu thumma wajjahtumuhu ilayya wal ajal al ajal. Umar akaandika barua kwa wale viongozi alioweka kwenye miji yote, akaambia musiache mtu yote ana silaha ama ana farasi ama ana khibra kwenye vita, ana ujanja za kutusaidia kifikra, yani najda, kuokoa mtu, labda ni daktari au rai, ama ana rai yoyote ya kivita ambaye iweza kusaidia, illa intakhabtumuhu thumma wajjahtumuhu ilayya, wote waleteni. Mtu ana silaha, ana farasi, ana rai, ana khibra fulani, ana yoyote ambayo yaweza kusaidia kivita kwa mbinu yoyote, wachagueni muwalete wote. Wal ajal al ajal, tena mufanye haraka. Watafiqat jumuu almuslimina tulabbi nidaa alfaruq, Waislamu wakaitikia mwito huu wa Umar al-Faruq radiyallahu anhu. Watanhalu ala almadinati min kulli hadbin wa sawb, wakateremka Madina kutoka kila pembe. Umma watu washuka Madina waitikia mwito wa nani? Wa Umar. Kila mwenye uwezo wa namna yote, wote wakashuka, majeshi wingi sana. Wakana fi jumlati haulai almujahidu almakfuf albasar Abdullah ibn Ummi Maktum, na miongoni mwa hawa naye pia Abdullah ibn Ummi Maktum akawa yuaenda kuitikia mwito wa Umar radhiyallahu anhu, naye pia yuataka kushiriki kwenye vita hivi vikubwa. Faamara al-Faruq ala al-jaysh al-kabir Sa'd ibn Abi Waqqas. Umar radhiyallahu anhu kwenye jeshi hili akamfanya kiongozi na amiri ni Sa'd ibn Abi Waqqas, wa awsahu wa wadda'ah, na akamuhusia alichomuhusia yanahusiwa wanajeshi kwenye vita: usiue watoto, usiue wanawake, usiue watu wazima, usiue yule ambaye hajakuja kwenye kupigana, na wafanyeni dawa kwanza, wakikataa waambieni waketi na amani, lakini walipe jizya. Wakikataa wakafanya inad, hapo sasa ndio mupigane nao. Wawaddaa, akamwaga aya maa salama. Walamma balagha aljaishu alqadisiyya, jeshi lilipofika Qadisiyya kwa Wafursi huko, baraza Abdullah ibn Ummi Maktum labisan dirah, Abdullah ibn Ummi Maktum akatokeza naye amevaa nguo yake ya kivita, mustakmilan uddatah, ashajiandaa kikamilifu na yeye. Wanadaba nafsahu lihamli rayati almuslimina walhifadhi alaiha au almauti dunaha, akajitokeza kwamba yeye ndo atabeba bendera ya Uislamu aihifadhi ama afe kwa ajili ile. Waltaqa aljama'an, vita vikaanza, vita vikali sana. Fi ayamin thalathatin qasiyatin abisa, siku tatu vita tu, siku tatu vita vikali, vita vyenye kuumiza watu, wakapigana vumbi la vita, watu hawaonani. Wahtaraba alfariqani harban lam yashhad laha tarikhu alfutuhi mathila, Vikapambanwa vita ambavyo havijawahi kushuhudiwa na tarehe ya historia mfano wake. Hatta njala al-yawm thalith an nasr muazzar, mpaka siku ya tatu mambo yakafunguka, Waislamu wakapata nusra, nasr iliyotiliwa nguvu ya Waislamu, Waislamu wakapata nguvu. Fadalat dawlatun min a'zami duwal, nchi ya Wafursi ikaanguka katika nchi zao kubwa, zikawa zimeangushwa. Wazala arshun min a'raqi urushi dunya, na ikaondoka kiti cha kifalme ambacho walikuwa viti vya kale vinavyoogopewa na kuheshimiwa Wafurs, ikaondoka, akaondoshwa na ikawa iko chini ya Uislamu. Warufiat rayatu tauhid fi ardi alwathaniya, ikasimama bendera ya tauhid katika ardhi ya hawa waabudu mizimu washirikina. Wakana thamana hadha an-nasr al-mubin mi'atu shuhada, na thamani ya hii nasr, kuonesha thamani kubwa ya nasri hii ni kwamba walikufa wingi katika mashahidi kwenye vita hivi. Wakana baina haulai shuhada, na katika waliokufa mashahidi kwenye vita hivi vya Qadisiyah ni Abdullah ibn Ummi Maktum, ni Abdullah ibn Ummi Maktum radiyallahu anhu. Faqad wujida sari'an mudarrajan bidima'ihi, alionekana ameuliwa akiwa amejaa madamu, amepakika madamu kama rangi. Wa huwa yuaniqu rayat almuslimin, lakini bado ameikumbatia bendera ya Waislamu. Radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Sahabi wetu wa kesho insha Allah Majza'atu ibn Thawr as-Sadusi, Majza'atu ibn Thawr as-Sadusi, Majza'a ibn Thawr as-Sadusi radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, ni katika malegend wa vita. Radiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.